Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika siku ya leo katika kipindi cha Liyatmainna Qalbi, ili moyo wangu utulie. Na langu jina ni Sadiq bin Musa Bulbul, ambaye nakukaribisha tuwe sote mwanzo hadi mwisho kwa ajili ya kupata mengi yaliyokuwa mazuri, ili mioyo yetu iweze kutulia na kuondoka shaka kuhusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu, lakini pia juu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama kawaida, kama ada, niko pia na Dr. Salim Kahtani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wewe daktari?
Wallahi namshukuru Allah, nipo vizuri alhamdulillah.
Salama kabisa. Naam, alhamdulillah. Karibu sana daktari.
Nashukuru, jazakallah.
Naam, kipindi kilichopita tumejifunza mengi kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huu pia tuna mengi ambayo tunatamani pia kuyafahamu kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya kuanza kuuliza juu ya mtume wetu, kwanza msalimie mtazamaji.
Jazakallah, shukran. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa kwenye kipindi cha Liyatmaina Qalbi, nikupe mamkizi mema, mamkizi ya watu wa peponi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam daktari, tumeona katika vitu vingi ambavyo tunakwenda kukutana navyo na kuvisoma kuna upekee katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunaona kwamba special ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwepo
Sallallahu alaihi wasallam. Ana sayyidu ana waladi adam wala fakhr.
Allahu Akbar. Anasemaje?
Ana sayyidu waladi adam wala fakhr. Mimi ndio top ya watoto wa Adamu, lakini sio kama anajifaragua.
Sitambi. Hapana. Wala hatambi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini pia mtume huyu tukiangalia amekuwa ni mtume ambaye historia yake toka anazaliwa mpaka anakufa hadi leo inaishi, kinyume na mitume wengine. Je, kitu gani ambacho kimepelekea kuwa na tofauti hii?
Kwanza wanyasema hakuna kiumbe ambao maisha yake yalikuwa wazi maeneo yote kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani utagusa sehemu gani ambayo mpaka mmoja katika sema hivi Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, yani akiamka jambo la mwanzo akishafumbua macho yake, yani akiamka mtu asafumbua macho kwanza, ndio hivyo. Akishafumbua macho yake jambo la mwanzo kufuta uso wake, na huu kumbe ni aina ya kufukuza usingizi. Akishafumbua macho, akishakuwa ameamka, basi ukandakanda uso. Yaani Mtume anajulikana kila kitu, mpaka kuna watu walioandika kitanda cha Mtume wa Mwenyezi Mungu anavyolala, kuna walioandika Mtume akiingia chooni, kuna walioandika Mtume na maadui. Yani vitu vyote vilikuwa wazi. Kwa ujumla, hii ilikuwa ni darsa tuweze kuchukua dini kupitia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mtu anakuja kuuliza, ya Rasulullah, nataka nifundishe sala, akamwambia sallu kama raaitumuni salli. Huyu atakwambia hivi, khudhu anni manasikakum, jifunzeni kupitia amali za haji na matendo yake kwa kunitazama mimi. Kwa maisha ya Mtume Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kitabu, kama alivyosema Mama Aisha, kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Qurani. Kwa maana hiyo kwamba maisha ya kiubinadamu ambayo tunayaona sisi, Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu yalikuwa wazi. Hata maeneo ambayo kafanya kama vile binadamu aliteleza, Qurani imekuja mweka sawa, na sio kuteleza kama tunavyoteleza sisi. Yani usema tu kwa sababu ya cheo chake akiteleza na kwa Qurani inakuja na muongoza, lakini kuteleza kufanya machafu kama hivyo ambao tunaona fulani kateleza, la huku kavunjika kaanguka, naona. Kwa hiyo maisha yake kuwa wazi ilikuwa iwe ni mafunzo kwa umma.
ambao kwamba umma mpana, umma mkubwa, mtume wa mwisho, mtume kwa viumbe wote, maisha yake yawe ni kitabu, yawe wazi. Sababu yasingekuwa wazi tungekuwa na hoja kwamba sisi hatujui mtume alifanyaje, au ni mafunzo matupu ambayo hayana matendo, pia tungesema sisi hatuwezi. Mimi nimalizie katika nukta hii umuhimu wake. Wanasema kwamba hata Qur'ani ingekuja ikawa ni maneno matupu tu hivi hivi, hayana kiumbe ambaye aliyafanyia kazi, ingekuwa ni ngumu. Lakini Qur'ani, nani ametangulia? Katangulia mtu au Qur'ani? Katangulia mtu. Aletwe apewe mafunzo mpaka kisha Qur'ani ije, yeye ndo aifanyie kazi. Pamoja katika aya za Qur'ani anasema Ar-Rahman allama al-Qur'an, alafu khalaqa al-insan, yani kuumbwa katika chelewa lakini kafundishwa. Wanasema Qur'an itakiwa imtangulie binadamu katika maisha yake, japo mwanadamu kuja ardhini duniani manake yeye ametangulia. Kwa ujumla kwamba Qur'ani uzito wake unaonekana kwenye maisha ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kana khuluqul Qur'an.
Sawa, shukran sana.
Naam.
Na tunarudi pale pale kwamba tumeona tofauti yake, maisha yake yamekuwa ni darasa kinyume na manabii wengine. Sasa vipi tunaweza kupima kwa hawa ambao wanasema kwamba wao hawamfuati Muhammad, wanafuata manabii wengine? Na ukitazama pia hata historia zao, tukitafuta walau kurasa mbili hadi leo hatuwezi kupata. Na hata vitabu vyao pia ambavyo walikuja navyo wao, leo hii tukitafuta vitabu ambavyo ni mafundisho yale sahihi, hata pia kurasa mbili sidhani kama zitajaa. Je, una lipi la kuzungumzia hali hii?
Mimi sizungumzii vipi, hata ukitazama kuna baadhi ya mila za watu hawana mirathi, ugavi wa mirathi ambao ni jambo la mali kubwa, hawana.
Allah.
Acha tu maisha kwamba aenda chooni vipi, wakati Mtume Muhammad atuambie kuhusu masala kwenda chooni, yani hata vile unaingia waingia na mguu gani, kabla hujaingia unasemaje, ukifika kule unakalia ubavu gani, ukimaliza unafanyaje, ukitoka utoka na mguu gani, wasemaje? Yani chooni tu pia unaoga, unaanzia wapi? Unaona? Yani haya kila kitu kiko wazi. Sasa kwa hapo unasema hivi, sehemu kwanza sheria baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakiwa yeye ndiye afuatwe, na hatuna dini nyingine baada ya Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam, na wala hatuna mafunzo mengine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo la mwanzo ambalo ni kubwa. Lakini pia kiupande wa pili kwamba mtu sema mimi nafuata huku, Mtume anasema hivi, yoyote ambaye atafikiwa na ujio wangu alafu asiniamini, asifuate mafunzo yangu, basi atakuwa ni katika watu wa peponi. Nenda kataja makono sema Yahudiyan au Nasrania thumma lam yu'minu bi illa kana min ahli nar. Ikiwa Yahudi au ikiwa Mnasara amefikiwa na ujio wangu, basi mtu huyu akakataa, atakuwa katika watu wa motoni. Hadithi nyingine Anas, watu wawili wana malipo mara thalathatu lahum ajra, watu watatu wana malipo mara mbili. Akasema rajulu min ahli kitab, mtu katika ahli kitab, Yahudi na Nasara, amana bi nabii, aliamini mtume wa zama zake, kisha Allah akampa umri mrefu, akaja kumbana na Mtume Muhammad, akamwamini Mtume Muhammad, ana malipo mara mbili. Lakini huyu ambaye ameamini mtume wake akaja akamkataa Mtume Muhammad, akamkataa mpaka na huyu pia. Naam.
Kwa maana hiyo daktari, kuna yule katika historia tunasoma kuna mmoja kwa Bahira, yule ana malipo mara mbili kwa maana hiyo.
Bahira sidhani kama yule sababu yule alikuwa yuko katika dini ya Nabii Isa vizuri, na kipindi kile mtume hajapewa utume.
Sawa sawa. Hajapewa utume.
Kwa hiyo alimwamini pale kwamba kwa ishara hizi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Je, ataingia huko?
Anaweza kaingia.
Anaweza akaingia.
Anaweza kaingia. Kwa sababu yule kama ingekuwa alimwamini pale mtume ameshaslimu, ati ashapewa utume.
Alhamdulillah, kapata neema hiyo.
Tutazungumzia mtume bado ni mdogo, yale makutano yeye na Bahira na yule. Kwa leo upande wa kupata ujira mara mbili ni yule mtu ambaye amejiwa na mtume Mwenyezi Mungu, ni kashapewa utume sasa. Naam. Lakini pale ni tukio ambalo limepita la utoto, isipokuwa tu aliamini kwamba huyu ni mtume wa Allah. Naam.
Shukran sana daktari, na nadhani mimi na mtazamaji tunaendelea kupata mengi mazuri kutoka kwako ili mioyo yetu iweze kupata utulivu.
Jazakallah. Jazakallah. Ipate utulivu.
Naam, shukran sana.
Jazakallah.
Lakini pia kuna jambo jingine pia tunaona katika ulimwengu wetu huu wa AI, ulimwengu wa kizazi kipya, tunaona kuna watu wengi ambao hudai unabii, na tukiangalia maisha yao au jinsi walivyo na historia za manabii ni vitu viwili tofauti. Tukimsoma Mtume Muhammad kwa jinsi maelezo ni kwamba alikuwa mpaka yeye anatoa pesa zake, anatoa mali yake, nguvu yake kwa ajili ya watu wake na dini ya Uislamu. Lakini mitume hawa hatuoni chochote ambacho anakitoa, bali wao wanakusanya. Je, hili liko sawa au na mtume wetu pia upande mwingine alikuwa na malengo ya kidunia pia?
Ama kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika dua yake kubwa kama anavyosema Anas, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar. Na hata aya za Qur'an zimesema ulaika lahum nasibu mimma kasabu, hawa wanaomba dunia hasana na akhira hasana, wanafungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na muumini, sema muumini aishi na akhira akaacha dunia, au akaishi na dunia akaacha akhira, lakini apate fungu huku na huku. Swali tu ambalo ni zuri ambalo umeliuliza, je, mtume alikuwa ana maslaha ya kidunia ambayo alikuwa anayaendea? Kwa maana nyingine, unajua tukisema maslaha, mimi pia nimekuja hapa kwa maslaha, unajua. Hapa. Yaani hakuna jambo mimi hata hivi moja kwa maslaha.
Sawa sawa.
Yaani sema tu tutofautisha maslaha kusudia nini? Maana kama bila maslaha mimi singekuja hapa. Sababu kweli.
Sasa ni yapi hayo maslaha?
Sasa tunapomzungumzia Mtume Muhammad alayhi salatu, tunatofautisha baina maslaha yake yeye na maslaha ya leo hao mbona wadai utume wakawa na miminiza mali na kuweza kuwanyonya watu. Sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu tumeona katika maisha yake asema mali walidunia illa karakibin istadhalla tahta ash-shajara thumma raha wa taraka. Mimi na nini na dunia? Mimi kama vile mtu ambaye yuko ndani ya safari alafu akapita chini ya mti na kivuli, akapumzika kidogo tu, afu akaenda zake. Naye ndio alosema izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi man inda an-nas yuhibbaka an-nas. Yeye ndio aliyesema kun fi dunya kanaka gharib au abiri sabil. Kwa maana hakuwa ni mtu wa maslahi kwa hii lugha ya leo, lakini maslahi kwamba watu waishi vizuri, watu wapendane, naam, lakini maslahi kwa ajili yake yeye la. Ndio utakuta kwamba asema muamini Muhammad anatoa ataa wala yakhsha alfaqr. Muamini Muhammad anatoa ataa halafu haogopi masikini. Ndio waliokuja watu wa Makka waliompiga vita, ngawira zimepatikana Hunain, akaambia yule pale mpe ngamia 100, kondoo mbuzi chukua kuanzia pale mpaka pale, hawana hisabu. Mpaka maansari wakapatwa na kitu, akawaambia nyinyi, ala tadhuna nasi yadhhabuna bishaa walbair watauduna antum birasulillahi ila rihalikum, hamfurahi kwamba watu wakaondoka na ng'ombe na mangamia na kondoo, nyinyi mkarudi na mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama alikuwa ni mtu wa maslaha, kwa nini atoe mali na kiasi kama hichi? Lakini kingine pia tunaangalia mtu wa maslahi, kiongozi kama huyu wa umma, nyumba zake. Unataka kumjua mtu, qala Allahu ta'ala innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurat, sio min wara'i alqusur min wara'i alhujurat, kika wale ambao wanakuita wewe nyuma ya vijijumba vijichumba, min wara'i alhujurat aktharum la yaqilun. Hii sura inaitwa Suratul Hujurat, yazungumzia vyumba vya mtume wa Mwenyezi Mungu. Asema Anas, asema Hasan al-Basri, mimi nilikuwa nishakuwa na kijana naruka nashika juu, ni mdogo mdogo tunashika. Mpaka wanasema wanachuoni zile nyumba zilipokuwa zinavunjwa, wanachuoni walilia sana. Asema tulilia kwa mambo matatu. Kwanza, wanavunja historia, watu wakija umra nilikuwa natamani zile nyumba ziachwe ili watu wajue namna gani mtume wetu alivyoridhika na dunia. Kuna kiumbe gani bora kama Mtume Muhammad aishi kama hapa? Ili ukija Maka, ukija ukiangalia, ukija Madina ukiangalia, mtume aishi hapa. Huwezi kuwa na naam.
Allahu Akbar.
Kwa kweli ni mazito sana ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani sana daktari. Labda nimwambie mtazamaji tupate mapumziko mafupi kisha tunarejea.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya mapumziko mafupi, karibu sana katika Liyatmainna Qalbi na tuendelee kupata mengi mazuri. Na daktari, ulikuwa unatuelezea kuhusiana na nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadi pia kuna Suratul Hujurat ambayo pia asili yake tumeona kwamba inazungumzia nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Lakini kipengele ambacho umekomea ni kuhusiana na wanachuoni kulia juu ya kuvunjwa kwa nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuvunjwa nyumba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ilikuwa zile ni darsa, yani kuonyesha mtume wetu hakuwa kiumbe wa maslahi ya kidunia kwa ufahamu huu wa leo. Yani ukishapewa cheo tu, yani lazima utafute vitu, gari kubwa, nyumba ya maana, nini kadha kadha. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wasema waliogopea ile nyumba zikivunjwa, lile kaburi litaingia ndani, sababu hata kuanzisha msikiti na kwa leo kuwa ni darsa, lakini kuna mambo kama haya ambayo kaburi litaingizwa ndani. Kwa leo ima darsa litaondoka, na ni kweli hatujui mtume anaishi vipi. Kwa leo baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana ndio vinatupa picha mtume hakuwa ni mtu wa maslahi. Sasa wewe unapokuwa wadai utume, alafu baada ya hapo maslahi yako, mimi nitakupa mfano, hata wanasiasa watu gani utakuta kwamba mtu fulani kaza, lakini ukiangalia sasa kuna maslahi ya kidunia ya kwake ambayo kaweka mbele binafsi.
Binafsi.
Kwa leo mtume Mwenyezi Mungu hakuwa hivyo. Kuja katika baadhi ya riwaya, Umar bin Khattab anaingia ndani kwa mtume Mwenyezi Mungu. Mtume Mwenyezi Mungu anainuka, anaona kuna mstari wa ile sehemu ambayo ilikuwa kavu. Umar machozi macho akamwaga machozi. Akamwambia, ma hadha ya Umar? Nini? Asema Kisra wa Kaisar hum yanamuna fi dibaj wal harir. Kisra na Kaisar wanalala katika sehemu za hariri, sehemu laini. Wa anta rasulullah, wewe mtume wa Allah lala hapo. Asema ulaika, wao ni viumbe waovu, Mwenyezi Mungu kawaletea kheri zao duniani, na sisi amejalia akheri zetu ni akhira. Kwa hiyo mtume Mwenyezi Mungu hakuwa mtu wa maslahi kwa maana hii ya leo ya kwamba kinachoingia basi ni kwa ajili yake, bali hata utaona Mama Khadija kabla mtume Mwenyezi Mungu hajapewa utume alimwambia hivi, kalla ma yukhzika Allahu abada tasilu rahim wa tahmilu al-kal wa taksibu al-ma'dum. Taksibu al-ma'dum, unafanya biashara usaidie mtu ambaye hana,
Ngumu hiyo.
yani ile faida yako ile ndio itoe ipeleke. Taksibu al-ma'dum, sio taksibu li nafsik, taksib lil-ma'dum. Wa tahmilu al-kal, fanya biashara lakini kubeba mizigo ya watu. Kuna mtu kaua, atakiwa fedha, bahati mbaya dia, watoa. Watuqri dhaif.
Leo wapo kweli hao?
Ndio hivyo, huwezi kudai utume afu tukakuamini, naona.
Shukran sana daktari. Lakini pia hapo nirudi, tunaona tumejifunza kitu, ni kwamba hawa wanatuambia kwamba ni mitume manabii, wanatuongopea, wanataka mali zetu ili wakajenge majumba na kununua magari ya kutembelea. Lakini pia turudi katika watu ambao wanabeba shiari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanabeba nembo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni mashehe pia.
Lakini ngoja kidogo, kuna kitu nimekikumbuka hapo, nitarudi.
Ndio.
Nasema hivi, hata hawa ambao wanaodai mtume lazima awe na miujiza. Naona mitume lazima awe na miujiza. Kwa nini asihojiwe miujiza yako ni ipi?
Kuna watu wamedai kufufua shekhe.
Ha?
Kuna watu wamedai kufufua.
Kama vipi?
Jeneza limewekwa hapo, mtu anakuja anasema kwamba anamfufua mtu.
Alafu
Asiyo anatuongopea vipi? Lakini wengi tunaona hawafufuki.
kuna mmoja aliambiwa wewe una miujiza, miujiza mimi ninayo. Haya, ambia tuambie kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Yaani Allah akakutuma kweli. Tutaka tuone ule Ule ukweli wako. Tupe miujiza. Miujiza mimi ninayo. Hauna miujiza, nasema miujiza yangu nishaletewa wahi kwamba wewe hautoniamini.
Allahu Akbar.
Alikuwa ni Harun Rashid akacheka sana. Kisha akamrusha afungwe.
Tayari muujiza.
Miujiza sasa nilitoa wahi kwamba hautoniamini, hata mimi nikwambie nini? Unaona? Kwa leo nina miujiza ya kujua watu ndani ya nyoyo zao kuna nini.
Sasa mimi ningeomba kufahamu kwa niaba ya matalibu la ilmi, kwa niaba ya watu ambao sasa hivi tunaingia katika majali dawa, namna gani mtu anaweza akafahamu kwamba yeye hapa alipo yupo kimaslahi ya kidunia binafsi na si maslahi ya watu wengine wala maslahi yake.
Maslahi hayajakatazwa, na mimi ninazungumza kiubinadamu sisi hajakatazwa, isipokuwa maslahi yako yakiwa yamepitiliza kiasi kwamba, sababu mpaka ameambiwa hivi, wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako duniani na kuishi kwa maslahi yako wewe, ina linafsika alaika haq. Sasa nususi hizi zisitumike vibaya mpaka kwa unawanyonya watu, umekuja pesa za mayatima hivi, ila tutakiwa tusifungue mlango wa dhana na kiasi kikubwa. Hawa ni watu wa kheri bado, tutahesabu ni watu wa kheri. Kila itakavyokuwa, mtu ambaye kalelewa na Qur'ani hawezi kuwa mchafu kiasi hicho. Qur'an lazima imwathiri. Kwa leo kama kutakuwa kuna kukengeuka, kuna milango miwili. Kuna mlango wa dhana, kwa sababu sisi hatupati kitu bwana fulani ndio anafaidika. Kuna mlango wa dhana umefunguliwa sana, au kweli kuna madhaifu ambayo yapo ambayo ni ya kibinadamu, lakini kheri bado zipo, Allahu a'lam.
Tunasemaje sasa ili tuwekane sawa kwa sisi ambao tupo watazamaji ambapo hatujui uhalisia, na mara nyingi sisi tunasema kwa kutokujua uhalisia.
Ndio hivyo nasema kwamba tusifungue mlango wa dhana, sababu wakati mwingine kutokana na hali zetu za ugumu wa maisha, ukimwona shekhe saa nyingine kavaa vizuri, atembea na gari zuri, yani kwanza ndio heshima, tumefahamiana na ulimwengu wa kuvaa kanzu za viraka sio tena huu.
Sawa sawa, ushapita,
Kiongozi wetu awe amependeza.
aende na wakati.
Kwa leo kama itakuwa imejitokeza kuna kheri mbalimbali, kuna kheri zinakuja hasa kwake yeye, hii bwana, hizi shekhe, naona, lakini asiwe kiongozi basi awe sasa na huyu, naona. Lakini sasa pia na viongozi nao waangalie ile kheri, ikiwa kuna tabaka la juu limepishana, inajenga chuki, na kweli inaonekana ni mtu wa maslaha kiasi kwamba huko huko juu kabisa, alafu kuna watu wako chini kabisa. Kwa nini cha kwako kisiteremke huko chini? Hii kweli inaweza kufungua huo mlango na inaonekana kweli ni mtu wa maslahi. Mimi moja katika baadhi ya watawala, Omar ibn Abdul Aziz mpaka anakufa watoto wake kama mtawala rais katika lugha ya leo, sio wa nchi kama vile Tanzania. Wakati huo daula inaweza kuwa kuna dola kwa lugha ya leo kuna karibu 20, zote ni nchi moja, kiongozi ni yeye. Lakini aondoka, watoto wake hakuwaachia kitu, vitu vidogo sana. Ambaye hivi watoto umewaachia nini? Nasema hivi, kama ni wema Allah hatoshindwa kuweza kuwasimamia, na kama ni waovu kuwaachia mali ni hatari kabisa. Naam. Kwa hiyo sehemu kubwa tunachokizungumzia ni hii, tusifungue mlango wa dhana, lakini na viongozi na zile kheri ambazo zitakuwa zipo, kusiwe na mapishano makubwa sana baina wao na waliokuwa chini, kwa sababu inaweza kuwaletea chuki. Wallahi
Kwa tuseme kwa sisi maamuma, dhannu bil mu'minina khaira, tuwadhanie khairi viongozi wetu, kwa sababu pia na wao wana haki kama viongozi, lakini pia na sisi viongozi na sisi pia
khaira. Naam. Kabisa. Yaani wataka mimi pia nitembee na basikeli kama unatembea. Ikiwa na gari mtihani.
tuwe sawa.
Haiwezekani jamani.
Sawa sawa. Kwa lazima pia nafasi ya maisha iwepo, pia nafasi ya maisha iwepo. Shukrani sana Shekhe, lakini pia mimi niombe walau kwa dakika moja au sekunde 30 na nusu, kama nusu itapatikana, kutoa nasaha zako na hasa kwa vijana ambao pia imekuwa ndio changamoto kubwa ya kuja kutoa dhana nyingi kwa viongozi juu ya tunasema kwa maendeleo, kwa sababu ni maendeleo haya ya viongozi na Uislamu pia.
Ala kulli hali, kiongozi kama kiongozi ana hata watawala kama vile akina Abu Bakri, Umar al-Khattab, masahabi waliwekea fungu la mshahara, japo kwa hawalipi kwa mwezi. Hii ya mwezi naona imekuja baadaye, lakini wanalipwa kwa siku. Unaona?
Na alikuwa analipwa kwa wanyama, mbuzi. Unaona? Sijui kwa huyu achukua mbuzi ngapi kwa siku, hivyo hivyo mpaka ikawa ifanye istiqrar. Na inaonekana kwamba mbuzi akiamua ale, akiamua auze, lakini mbuzi mpaka baadhi ya riwaya zinaonekana kwamba ilikuwa anapewa fungu angalau lina uwiano. Unajua ni sehemu kubwa sana naizungumzia, lina uwiano na mazingira ya wale watu. Maana kiongozi kwa umekwenda kwenye mshahara wako wa juu kupitiliza, kuna mwingine ana kiwango cha chini kupitiliza, mnajenga chuki. Kwa wale sehemu kikubwa sana wa viongozi watakiwa wasifungue mlango huu wa dhana, vinavyokuja kuingia mikononi mwao waviteremshe kwa watu wengine wa chini. Na ukifanya hivyo wallahi itakuwa vizuri. Na ndio maana Mtume anasema hivi kwamba ndugu zenu ni watu wenu wa karibu. Mtu ambaye ana ndugu yake yuko chini yake, basi amlishe kile anachokula yeye na amvishe kile anachovaa, na wala asimkalifishe na jambo ambalo ni gumu. Kama atamkalifisha basi amsaidie. Yote ni umma uishi katika mafungamano mazuri. Jazakallah.
Sawa sawa. Shukrani sana daktari kwa nasaha zako hizo. Nadhani vijana tumeipata hiyo, tuondoke nayo kwa namna moja ama nyingine. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami mwanzo hadi sasa hivi nakwenda kukwambia bye bye kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha kuruka kwa kipindi hiki. Langu jina ni Sadiq bin Musa Bulbul. Wadaan, tukutane kipindi kijacho.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.